Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Nakusalimu kupitia jina la Yesu. Naitwa Michael Ndelema. Ni evangelist lakini pia ni mwanzilishi wa Penueli Gospel Center. Tunataka tujifunze maneno ya Mungu kwa ufupi, kwa sahihi, na unaposikiliza neno la Mungu usisahau kukomenti. Kama hujasubscribe fanya hivyo, like, share na vingine vyote. Nataka nikuombee sahihi tunapoenda kusikiliza neno la Mungu, na naamini usiondoke mahali ulipo. Naamini kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kupitia neno hili, na kaa mahali hapo hapo, kaa mahali hapo hapo, usiondoke, na kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Mungu uliye hai na Baba yetu, mfalme wa wafalme, ninakushukuru Yesu kwa sababu Bwana unastahili, unaweza, Mungu wa uzima. Mtazamaji wangu anapoenda kutazama sahihi, Yesu Kristo, naachilia nguvu yako sahihi, e Bwana, ya kumsikizisha maneno yako na yenye kibali ndani yake, na mfalme wa wafalme, hakika e Bwana likatukuzwe jina lako kupitia maneno haya. Ninakushukuru, nasema asante ni kupitia jina la Yesu Kristo, nisaidie kusema amen. Nataka leo tujifunze kwa habari moja inaitwa kwa nini tuukomboe wakati? Kwa nini tuukomboe wakati? Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5. Nenda nami kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na ule mstari wa 15 mpaka 17. Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 15 hadi mstari wa 17 anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Maandiko yanasema mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana dhamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Anasema ya kwamba mkiukomboa wakati. Hilo ndio neno ambalo nataka nitembee nalo kwa muda huu, ya kwamba mkiukomboa wakati, kwa maana dhamani hizi ni za uovu. Namba yangu itakuwa inapita hapo kwenye skrini. Kama utakuwa unahitaji ushauri, maombi na maombezi, chukua namba yangu, alafu baadaye utanitafuta, tutaomba, tutafanya vyote ambavyo nataka, na Mungu atakuwa ni mwema katikati ya maisha yako. Wakati au muda ni nini? Biblia inazungumza, inaeleza, inasema ya kwamba huku mkiukomboa wakati. Wakati au muda ni majira yaliyofungwa kwenye kusudi. Ni majira yaliyofungwa kwenye kusudi. Manake muda au wakati ni majira au kipindi ambacho kimefungwa kwenye kusudi. Kwa hiyo hauwezi ukatenganisha wakati na kusudi. Wakati na kusudi ni vitu viwili ambavyo vinatakiwa viende pamoja. Kusudi lisingekuwepo, muda usingekuwepo. Muda usingekuwepo na kusudi lisingekuwepo. Kwa hiyo uko katika muda huu kwa sababu ndio kusudi la wewe kuweko katika muda huu. Ingewezekana ukawepo miaka iliyopita, ingewezekana ungekuweko miaka ijayo, miaka mingi ijayo, lakini Mungu ameona akuweke kwa muda huu kwa sababu kusudi lako linatakiwa litimie kwa muda huu. Tanielewa vizuri ninachoendelea kusema. Anasema ni vizuri sana kama tutatambua wakati wa kufanya jambo tunalokusudia kufanya katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo saa ingine tunakuwa tunayafanya ambayo wakati wake bado. Ukianza kufanya kusudi nje ya wakati, ujue unapoteza muda. Mara nyingi watu wengi tumejitahidi kufanya vitu ambavyo viko nje ya kusudi, viko nje ya muda. Ngoja nikwambie, muda kama nilivyosema unaendana sana na kusudi. Ukikosea kwenye muda, umekosea kusudi.
Kwa hiyo ni lazima uenende katika kusudi, uenende na muda. Na nataka tuangalie hapa kanuni kubwa ya ulimwengu wa roho ni kanuni ya muda. Kati ya kanuni kubwa katika ulimwengu wa roho ni kanuni ya muda. Shetani anatafuta muda, Mungu anatafuta muda. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kusudi limefungwa katika muda, Mungu anatafuta muda huo na shetani naye anatafuta muda huo. Kwa hiyo kitu chochote kinatakiwa kifanyike wakati wa muda. Si kama unanielewa? Ukishindwa kuelewa kanuni ya ulimwengu wa roho ya muda, uwe na uhakika ya kwamba shetani atatumia muda wako na Mungu atakuwa hayupo, kwa sababu kusudi lolote linaendana na muda. Sasa nielewa vizuri inavyoenda. Kadri inavyoenda kuna kitu ambacho Mungu ataenda kuachilia kwako. Kwenye ulimwengu wa roho ndiko sehemu kubwa, sehemu muda unaamriwa katika maisha yako. Ulimwengu wa roho ni sehemu ambayo muda wako unaamriwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa maisha yako kwenye ulimwengu wa roho yanaamriwa. Kwa hiyo na muda wako kwenye ulimwengu wa roho unaamriwa. Kusudi lako linaamriwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakati wa wewe kuishi duniani umewekewa makusudi au umewekewa namna ya kufanya. Si kama niwekeje ili unielewe. Kuna assignment ambayo Mungu anataka uifanye. Kuna zoezi ambalo Mungu anataka ulifanye. Kuna kitu ambacho kwa muda hau ambao unatakiwa ufanye Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ni lazima uelewe nini kitu cha kufanya katika muda ambao Mungu amekupa. Sikiliza, kati ya vitu ambavyo Mungu ameviweka sawa kwa kila mwanadamu, kwa kila mtu ni muda. Sikiliza, kila mtu anayekaa chini ya jua ana masaa 24. Kila mtu masaa 12, masaa 12 mchana na masaa 12 usiku. Maana yake kila mtu, iwe ni tajiri, iwe ni maskini, iwe ni mwenye elimu, iwe ana elimu, iwe ni mtu yoyote ambaye ana ufahamu, hana ufahamu, iwe mtu ambaye yoyote yule ambaye yuko chini ya jua, yule mtu amepewa muda na sawa na mtu mwingine. Kwa hiyo ni vizuri unapokaa unaelewa hilo jambo ya kwamba muda ndio kitu pekee ambacho Mungu amekigawa sawa. Una masaa 24 na yule ana masaa 24. Jirani yako ana masaa 24 na wewe una masaa 24. Yule uliyekaa naye ana masaa 24. Kila mmoja ana masaa 24. Sasa utofauti unakuja namna gani unayotumia ule muda. Haleluya. Utofauti unakuja namna gani unatumia muda wako. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Nisikilize vizuri, itakusaidia na itatupa neema na nguvu ya kwenda. Ukiendelea kusema, kuna nataka niendelee nikupeleke kwenye sehemu moja ambayo itatupa mwanga wa namna ya kufanya. Muda ni kati ya vitu vilivyogawiwa kwa usawa bila upendeleo wowote. Nimeshakwambia. Lakini muda ni fursa ambayo imegawiwa kwa usawa. Muda ni fursa. Hicho ndio kitu kielewe. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, kitu cha kwanza tambua muda ni fursa. Muda huwa haurudishwi. Hatufanyi replacement kwenye muda, ya kwamba nimepoteza leo masaa mawili, kesho nitayarudishia. Maana unatumia gharama kubwa kuyarudishia hayo masaa mawili. Kwa hiyo muda hauna replacement. Ukishapotea umepotea. Leo ikija usitegemee itakuja leo, itakuja kesho. Kesho ikipita usitegemee itakuja kesho, itakuja kesho kutwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio wakati. Kwa hiyo kila leo inayowekwa mbele yako, maana yake kuna kusudi la kufanya. Haleluya, mtu wa Mungu.
Nisikilize vizuri, nitakusaidia. Leo uliopewa ina kusudi. Ukishindwa kuitumia leo, uwe na uhakika utaigharamikia kesho. Ukishindwa kuitumia leo, uwe na uhakika utaigharamikia kesho. Sasa na kosa kubwa ambalo hupaswi kulifanya ni kuwa na muda na haujui kwa nini una muda. Kosa kubwa ambalo mwanadamu hutakiwi kufanya ni kuwa na muda na hujui kwa nini una muda. Hilo ndio kosa kubwa ambalo hupaswi kulifanya. Kuna watu leo wanaishi, wanajua wana muda, lakini hawaelewi kwa nini wana muda. Ni ya kitu ambacho ni kibaya zaidi. Kuna watu leo wanatembea duniani, unadhani wamekuja kutembea, na wanatembea miaka inaenda. Leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Leo anatembea, anajua atafidishia kesho, siku zinaenda, hana hata mpango na muda. Sikiliza, kadri unavyoenda ndio kusudi lako linaendelea kuisha. Kama haujatendea kazi kusudi ambalo Mungu ameliweka kupitia muda huu, ujue una uhakika, uwe na uhakika kwa ule muda ambao unaupoteza utakuja ujutie baadaye. Kama hautakuja kujutia, maanake hauwezi ukafidishia katika maisha yako. Ni lazima uelewe ya kwamba muda unaopoteza unachelewa kutengeneza kusudi ambalo litatimilika katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Muda ulio nao. Mara nyingi tunatumia muda, tunajua ya kwamba muda tunaweza tukareplace. Hakunaga replacement ya muda, narudia tena. Ukipoteza muda ulio nao sahihi, uwe na uhakika gharama ya kutumia itakuwa ni kubwa. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba unaweza ukatumia nguvu nyingi ili kufanikisha jambo fulani, kumbe hauko kwenye muda unaostahili. Lakini ngoja nikukumbushe kitu. Ukitaka kujua umuhimu wa muda, angalia ukubwa wa kusudi lilo nalo. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu ambao ndani yao kwa sababu hawaangalii kusudi lao, kwa hiyo wanaona muda ni kama kitu cha kawaida. Ngoja nikwambie, usipoona umuhimu wa muda, uwe na uhakika hata kusudi lako halina umuhimu wa namna ya kufanya. Sasa kuna kitu ambacho nataka nizungumze tunapoenda kumaliza. Kwa nini tukomboe muda? Neno kukomboa likisimama pale, manake kuna kitu kimeibiwa au kimefanywa mateka. Sikiliza vizuri. Unapoona neno kukomboa, manake kitu kimeibiwa au kimefanywa mateka. Sasa kumbe kuna wakati muda wetu umeibiwa. Kuna wakati muda wako umefanywa mateka. Kuna wakati muda wako umeibiwa na umefanywa mateka. Kwa hiyo unatembea huoni mafanikio, unatembea huoni kusudi, unatembea huoni kama kuna kwenda mbele. Kumbe muda ulio nao umeibiwa. Kuna watu leo wanaishi miaka 1990 wakati wako 2010, 2021. Huko 2021 lakini unaishi maisha ya miaka ya 2000. Ni kwa sababu muda ambao unatakiwa uishi leo umeibiwa. Na wewe wakati mwingine kuna wakati unaiona hali yako ni ya kawaida na unalizika na hiyo hali. Ngoja nikwambie, usilizike na hiyo hali. Ukiangalia maandiko yanasema ya kwamba mkiukomboa wakati, na nimekwambia ni fursa. Fursa hiyo ukitazama, na fursa imefungwa kwenye kusudi. Ukishindwa kukomboa wakati, ujue kusudi lako limekamatwa, na fursa yako ujue uwe na uhakika ya kwamba ile fursa Kamatwa. Kwa hiyo maandiko yanapozungumza yanasema ya kwamba mkiukomboa wakati, kumbe ni lazima tunatakiwa tuukomboe wakati ili kusudi tuendane na majira, tuendane na nyakati. Kuna wakati ambao lazima twende mbele za Bwana tuseme kuna muda wetu umeibiwa, kuna majira yetu yameibiwa, lazima tusimame tuukomboe wakati. Bwana apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema Bwana atarejesha miaka iliyoliwa na nzige. Kuna watu wanakula miaka. Unatembea mwaka ulionao ulishatumiwa. Mwaka ulionao ulishatumiwa. Maana yako ulishakuwa mabua tu. Yaani unaingia kwenye mwaka, unaingia kwenye, kwa mfano sasa hizi tumeingia kwenye mwaka, tulikuwa na malengo mengi, tulikuwa na malengo makubwa, lakini ukashangaa imefika kwenye tarehe za 10 na kitu, tulishaanza kupoteza channel, tumepoteza network. Ni kwa sababu gani? Tumeingia kwenye mwaka ambao tayari ulikuwa umeshaibiwa. Tumeingia kwenye mwaka, umeingia kwenye mwaka ambao tayari umeshaibiwa, malengo yako yalishaibiwa na kusudi lako limeshaibiwa. Kwa hiyo unaanza kutembea. Mwanzoni ulikuwa na nguvu ya kutembea, lakini imefikia hatua ukaona kupiga mbio imeanza kushindikana, unaanza kutembea. Itafika hatua hata kutembea utaona haiwezekani, matokeo yako utaanza kutambaa tena. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kimeiba muda wako. Ninakwambia kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo uone na ufumbuliwe macho kukomboa wakati ulioibiwa, ulioliwa na nzige. Ukomboe wakati ili uwe salama katika maisha yako. Utatembea kwa ujasiri kama utaona kuukomboa wakati ya kwamba unafaa juu ya maisha yako. Sema amina. Haleluya, haleluya. Wakati adui ameiba wakati, na maisha yetu tunaona yanalizika kwa sababu adui ameiba wakati. Wana wa Israeli wanaenda Misri miaka 400, na Mungu anasema miaka 400 watakaa Misri, lakini ngoja nikwambie, adui alipoiba wakati na hawakujua ya kwamba wakati wao ulishaibiwa, wanakaa miaka 400, lakini ngoja nikwambie, wala hawashtuki ya kwamba tumefika wakati ambao tunatakiwa tutoke sasa. Miaka 410 bado wapo kule, wala hawashangai. Inawapeleka mpaka miaka 430, wakati wao ulikuwa umeshaibiwa, ndio wanakuja wanashtukia, wanaanza kushangaa, mbona Mungu alisema tunakaa miaka 400, kwa nini tumeenda mpaka miaka 430? Wakati wao umeibiwa. Kama kusudi lako lilikuwa linaenda miaka 20, utashangaa unatumia miaka 40, ndio unakuja unajishangaa ya kwamba kumbe nilitakiwa niende kwa muda mfupi ili nifikie mahala ambako Mungu anataka. Utajishangaa mwenyewe, huoni mafanikio, huoni kusudi lako linaenda, kumbe muda umeibiwa. Huu nataka nikwambie leo ya kwamba muda wako umeibiwa. Kuna wakati unakaa unapoteza muda, yaani hauoni kwa nini nimepoteza muda leo. Yaani siku nzima umekaa na hauoni sababu ya kukaa. Unaona kuna mambo mengi yamekusubiri, unaona kuna kazi nyingi zimekusubiri, lakini unajishangaa tu umepoteza muda, siku inaenda. Ngoja nikwambie, angalia muda wako, angalia muda wako. Kuna watu wanatumia muda wako, shetani anatumia muda wako. Oh, kuna vitu vimetumia muda wako. Ni lazima uelewe siri nimekwambia kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba lazima ukomboe wakati. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia, unaweza ukatumia miaka mingi. Israeli walitumia miaka mingi, miaka 430. Miaka 430 wanatumia, wanakaa na hata washtuki. Yaani utajikuta hata wewe unatumia muda mwingi, unajiona kama umekuja tu kuzunguka duniani, umekuja kutembea. Yaani ukiwa ukipoteza muda au kama unatembea au fahamu nini umekuja kufanya, utajikuta unatembea duniani, unatembea duniani na wala haujui kwa nini umekuja kufanya. Muda unaenda unaisha, unaenda mbele za kiti cha hukumu, unasema ulipewa muda uliufanyia nini? Unasema huu muda mimi nilienda kuzunguka, sikujua kusudi. Ni lazima uelewe kusudi la muda wako. Muda uliopo sahizi unatakiwa ufanye nini? Biblia inasema ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa, na wakati wa kufa, kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kutawanya, kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kupanda. Angalia muda ulio nao. Je, uko kwenye wakati gani? Uko Kwenye majira yapi, lakini angalia pia ya kwamba muda wako umeibiwa sehemu gani, ili utafute namna ya kukomboa muda wako ili uwe salama katika maisha yako. Sijui kama nazungumza na mtu mmoja hapa aseme amina. Sema amina hata kama ni moyoni. Wakati ulio nao ni wa msingi sana katika maisha yako. Uko darasani mwanafunzi, tumia huo muda, hautajirudia. Ukijirudia ujue ulishapoteza. Nasema kuna wengine nasema mimi nitasoma nikifeli narudia. Sikiliza, huo muda unaorudia unatakiwa uwe kwenye kusudi jingine. Uko kazini, tumia huo muda. Uko kwenye huduma, tumia huo muda. Mahali kokote unataka kufanya jambo, uko kwenye biashara, tumia huo muda. Unajisikia msukumo wa kufanya kitu, tumia huo muda. Ngoja nikwambie, ukiupoteza huo muda, muda haurudi. Muda unaenda, ukiupoteza ule muda utakuja ujutie. Kuna watu waliopoteza muda. Sida kati ya kitu kigumu na kitu kizito ni mahara kupotezewa muda. Shetani amewapotezea muda watu wengi sana. Wengi amewapotezea muda. Na wanakaa wanajua wako vizuri, kumbe wamepotezea muda. Kwa nini tukomboe wakati? Kwa nini tukomboe wakati? Pointi ya kwanza, tukomboe wakati kwa sababu muda wetu umeibiwa au umefanywa mateka. Hawezi kukomboa kitu ambacho kiko huru. Hawezi kukomboa kitu ambacho kiko huru. Ndiyo maana nasema mukomboe wakati. Shetani ameiba wakati. Wakati ulio nao ulitakiwa saa ingine uende mahala, ulitakiwa ufanye kitu, unajikuta tu muda wote umeisha, unachati kwenye simu, muda wako umeibiwa. Unakuja unashangaa, mbona nitakiwa nifanye jambo la muhimu sijafanya? Shetani ameiba muda wako. Unakaa unatembea tu na marafiki, ulitakiwa uwe darasani, ulitakiwa uwe sehemu yoyote, unashangaa shetani alishaiba muda wako. Na saa ingine hata uelewi. Usipoelewa muda, unajikuta unafanya mambo hata uelewi. Tafuta namna ya kukomboa wakati ulioibiwa. Tafuta namna ya kukomboa wakati uliomateka. Tafuta namna ya kukomboa wakati ambao shetani ameukamata juu ya maisha yako. Ukiukomboa, kuna vitu ambavyo Mungu anafanya juu ya maisha yako, tena vikubwa. Haleluya, haleluya. Komboa wakati. Ukomboe wakati. Komboa wakati kwa kuwa makini. Ukomboe wakati kwa kumwomba Mungu. Mungu anaweza kufungua wakati wako. Mungu anaweza kufungua wakati wako. Kuna watu wengine wamefungwa tu, lakini akiomba akaomba akamwambia Mungu fungua, Mungu anafungua. Lakini saa nyingine unaukomboa wakati kwa kufanya mambo ya msingi unayotakiwa kufanya, unakuwa makini nayo na kusaidia kwenda mbali. Pointi ya pili, nazungumza na wewe unaitazama. Kwa nini kukomboa wakati? Kukomboa wakati kwa sababu dhamani hizi ni za uovu. Komboa wakati, zamani hizi ni za uovu. Jambo lolote unalolifanya, tafuta kukomboa wakati. Muda tulionao ni muda mchache, na ni muda ambao umejaa tabu nyingi, umejaa shida. Tuko kwenye dhama za uovu. Unaweza ukautumia muda ukazani uko sawa. Unaweza ukautumia muda vile unavyopenda. Ngoja nikwambie, zamani tulizo nazo ni zamani za uovu, na shetani anatafuta muda, na kwa sababu amewekeza kwenye muda, amewakamata watu wengi. Wanafanya mambo hata ambayo hayaeleweki, wanafanya mambo ambayo hata yampendezi Mungu, ndio wanapoteza muda. Kuna vitu vingi vimeletwa. Unapozungumza zamani hizi ni za uovu, ni kwa sababu shetani ameleta vitu vingi, vitu vingi. Ameleta mitandao. Zamani hizi ni za uovu. Watu tuko busy kwenye mitandao. Ameleta social network. Watu tuko busy kwenye social network. Hauwezi ukafanya jambo lolote, hauwezi ukaendelea. Watu wako busy, watu wako busy kutafuta mambo mengine.
Watu wako bize kufanya vitu vingine. Ukiangalia dunia, ukipiga picha sahihi kwenye dunia, watu wako bize, wanaangalia wafanye nini. Zamani hizi, nikwambie mpendwa, ni zamani za uovu. Watu wanatumia mitandao yao kufanya uovu, watu wanatumia vitu vyao kufanya uovu, na kwa sababu sayansi na teknolojia imekuwa imeongezeka na imeongezeka, ndiyo inawafanya watu waendelee kuwa vipofu, waendelee kuwa viziwi na muda ambao Mungu amewapa. Ukiendelea kuangalia utajikuta watu kweli wamekuwa viziwi, wamekuwa vipofu na muda ambao Mungu amewapa. Badala ya kuanza kukaa na kulitengeneza kusudi, wamejikuta wanakaa wanaangalia maisha mengine, wanaangalia maisha ya mitandao, wanaangalia maisha namna ya kufanya. Kumbe Biblia inasema ya kwamba komboa wakati, zamani hizi ni za uovu. Komboa wakati mpendwa, zamani hizi ni za uovu. Mwanadamu nisikilize, zamani hizi zimejaa uovu. Komboa wakati wako. Wakati wako umefungwa kwenye kusudi. Kusudi lako likiisha utabaki, utaondoka. Na kama ukiondoka, muda ulioutumia kama uliuchezea, Mungu atakuuliza. Pointi nyingine ambayo nataka nikumalize nayo, nikuache nayo ni hii: muda wako umefungwa ndani ya kusudi. Muda wako umefungwa ndani ya kusudi. Shetani anafahamu sana wakati au muda sahihi wa kusudi lako. Narudia tena, shetani anaelewa tangu mwanzo, yaani kabla hujazaliwa shetani alikuwa anafahamu. Anafahamu sana wakati au muda sahihi wa kusudi lako, anafahamu zaidi. Ukisoma maandiko katika kitabu chile cha Mathayo, Mathayo sura ile ya pili, nikupeleke kwenye Mathayo sura ya pili kuanzia ule mstari wa 7. Nitasoma ule mstari wa 7 alafu nitaruka nitaenda mstari ule wa 16. Biblia inazungumza inasema katika ile Mathayo sura ile ya pili ule mstari wa 7, maandiko yanasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragan, akapata kwao hakika ya muda. Sikiliza hiyo point. Akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akapata hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Kwa hiyo kuna watu ambao muda wanaelewa na muda umewekwa. Usipofahamu hii siri, unajikuta unapambana na vita kubwa sana na usioweza kuelewa. Hii nikwambie, Herode anauliza watu ya kwamba muda, shetani anaangalia muda wako ya kwamba muda wa namna gani, na huo muda atakaotumia ili alivunje hilo kusudi. Una kusudi kubwa ndugu yangu unayetazama. Mungu ameweka kusudi pana juu ya maisha yako. Mungu ameweka kusudi la ajabu, lakini shetani anaangalia ili usilifikie kusudi. Ataharibu muda wako ili kusudi lako lisifike. Ataharibu muda wako ili kusudi lako lisitimie. Ataharibu muda wako ili kusudi lisifanikiwe. Anaweza si kuharibu wewe, lakini akaharibu muda wako. Angalia Biblia inazungumza, nasema Herode akatafuta muda wa tangu nyota ilipoonekana. Hii nikwambie, adui alikuwa na taarifa. Kuna watu ambao wanasoma muda wako, lakini tazama ule mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote waume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule aliyouhakikisha Wale mamajusi. Kwa hiyo kusudi linatafutwa mahali ambako kuna muda. Ukikosea hapo utaelewa. Ngoja nikwambie, tafuta kukomboa wakati wako. Usitumie wakati wako ovyo. Shetani ataharibu future yako. Shetani ataharibu kusudi lako. Kuna wengi leo wamejikuta wanaharibikiwa kwa sababu hawajaelewa muda wao hasa ni nini, muda wao mkubwa ni nini, ni kipi unatakiwa ufanye. Kila jambo lina majira yake. Usirukie jambo la mbele wakati jambo la saizi hauliwezi. Lifanye la saizi ili upate kufanikiwa. Hautafanikiwa kama hautajua muda sahihi wa kusudi unalotakiwa kufanya. Lakini usipokomboa wakati, ngoja nikwambie, usipokomboa wakati, shetani atatumia huo wakati ili kusudi afinye kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ni lazima utafute namna ya kukomboa wakati wako. Ukomboe wakati wako mpendwa, wakati ulio nao ni wakati sahihi ambao Mungu amekupa. Usipoelewa namna ambavyo unatakiwa uenende majira haya na nyakati tulizo nazo, ngoja nikwambie, shetani ni mbaya, atavuruga maisha yako. Mungu akubariki. Nataka nikuombee sahihi. Mungu aachilie neema juu yako, neema ya kutembea katika hilo kusudi. Lakini ikiwa kuna upo muda ambao umekuwa ukiuchezea, acha kuuchezea muda. Muda unaenda, muda uwaga haunaga, haurudi wala haujirudii. Kati ya kitu ambacho hakijirudii ni muda. Umekuwa leo na miaka 5, na miaka 10, na miaka 20, na miaka 30. Usizani miaka itasimama ili kusudi ukae hapo hapo. Miaka inaendelea. Mwaka ujao utakuwa na miaka 40, mwaka ujao utakuwa na miaka 42, 40 ngapi? Miaka yote inaenda. Maana yake ujue kwamba muda huwa hausimamii. Hakuna aliyeweza kusimamisha muda. Kwa hiyo muda umetengenezwa kwa ajili yako ili wewe ukusaidie kufaa. Angalia, adui anafahamu kabisa muda sahihi wa wewe, kusudi lako sahihi. Kwa hiyo ili kusudi uenende sawa sawa, usitumie muda wako vibaya, utumie muda wako kwa usahihi, na naamini Mungu wa mbingu na nchi ataachilia kitu juu ya maisha yako. Nataka nikuombee sahihi, neema ya Mungu ikusaidie. Ikiwa kuna mahali ambako muda umeuchezea, neema ya Bwana ikusaidie, lakini inuka sasa ili ufanye katika lile kusudi ambalo Mungu anataka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Mungu aliye hai kwa ajili ya mtumishi wako huyu amenitazama, kwa ajili ya mtu huyu amenitazama. Nauliza neema yako Bwana, nauliza nguvu yako, nauliza kibali chako Mungu aliye hai, ukapate kumgusa na kumsaidia. Na achilia mkono wako wa kipekee Yesu ukapate kuonekana. Tazama muda wake inawezekana umechezewa na adui ameuchezea. Katika jina la Yesu, Mungu mpe neema ya kujua namna ya kukomboa wakati wake, apate kukombolewa Yesu Kristo na kutembea katika kusudi lako. Asante Mungu ria, shauri la wanadamu linapatilika kwa jina la Yesu, bali shauri lako Yesu litasimama daima kwa mtu. Ninakushukuru Bwana Yesu na kuinua katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nikukaribishe kanisani kwetu Penueli Gospel Center Kitunda Machimbo. Ukiwa unaenda Banana, kuna magari ya Kitunda Banana pale yanakufikisha mpaka mwisho. Halafu kanisa letu liko karibu na ofisi za serikali ya mitaa Kitunda Machimbo. Nikukaribishe, Mungu atakuhudumia, Mungu atakufungua, Mungu atasema kitu juu yako na Mungu atakupa hatua mpya juu ya maisha yako. Karibu, shalom shalom, na Yesu akubariki. Amen.